Hivi sasa kuna jambo lingine ambalo ni debate sana kwamba kwa nini bangi isiruhusiwe. Mnaona mpaka watu wengine ambao ni wawakilishi wanasema kwamba kwa nini bangi isiruhusiwe. Bangi kwa sasa hivi kwa sheria zetu haiwezi kuruhusiwa pia kulimwa kutokana na kwamba bado udhibiti wake kwa zile nchi ambazo tayari zimeruhusu bangi haujawa mzuri. Kwa sababu niwaambie ninyi waandishi wa habari, endapo Afrika nzima kila nchi itaruhusu ulimaji wa bangi, hali itakuwaje? Je, hivyo viwanda ambavyo wanasema vinatengeneza dawa, je, vinaweza kununua bangi yote Afrika nzima kwenda kutengeneza hizo dawa tiba ambazo wanadai kwamba zinatokana na kemikali inayotokana na bangi? Jibu ni hapana. Uwezekano huo wa nchi zote za Afrika kulima bangi alafu zikapelekwe huko ni haupo. Lakini pia tumeshuhudia hata zile nchi ambazo zimeruhusu kilimo cha bangi kama Malawi, South Africa, ukienda kule Eswatini kule, hii bangi yote tulioikamata nyingi inatoka kwenye zile nchi ambazo zimeruhusu bangi, na mwisho wa siku wameshindwa yote imeshindwa kutoka na inaanza kuchepushwa, ndio inaingia kwetu. Kwa mfano hizi skanka hazitengenezwi hapa kwetu, zote zinakuwa imported kutoka nje, na zote tumezikamata kutoka huko kama tulivyoeleza, kutoka kule kanda ya nyanda za juu kusini, na zimekuja mpaka Dar es Salaam. Zikifika Dar es Salaam zinaanza kusambazwa pia kwenye maeneo mengine kwa kutumia mwambao wa bahari, kwa sababu kule kuna wanakotoka kule hawana bahari. Kwa hiyo wakifikisha huku ni rahisi sasa kupitisha kwenye bahari na kupeleka maeneo mbalimbali. Lakini ukijaribu kuangalia pia, mfanye utafiti na nyie, nchi zote zilizoruhusu kilimo cha bangi, kilimo au matumizi ya dawa za kulevya, hali ya usalama kwenye zile nchi ziko wapi? Ukijaribu kuangalia hata yule mtu aliyetamka kwamba kuna Colombia, kuna sijui wapi huko ambako wanatumia dawa za kulevya na wala hakuna masharti makubwa, lakini kaangalia usalama wa kule ukoje. Ni mauaji kila siku, ni vita kila siku, watu wanatembea na silaha, ukiudhiana naye hapo hapo anakupiga risasi. Tanzania hatuwezi kufika huko, na wala sisi hatuwezi kuruhusu hilo jambo liendelee kutokea kwetu. Dawa za kulevya ziko zina sheria yake na tutaendelea kukataza. Mlimsikia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye kilele cha Mwenge Manyara alitamka wazi kwamba bangi hairuhusiwi nchini Tanzania, hairuhusiwi kulimwa kwa namna yoyote, bangi na mirungi. Lakini mwingine anasimama anasema kwamba kwa nini tusiruhusu, ni uchumi. Hivi watu wameshindwa kulima pareto, wameshindwa kulima kahawa, wameshindwa kulima mazao yote ya kibiashara yaliyoko yakaleta uchumi, mpaka tuje kuleta uchumi kwa kutumia bangi? Ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa hiyo hao wanaozungumza hilo, mpaka sasa hivi sheria yetu hairuhusu, ni mpaka hapo itakapokuja kujadiliwa baadaye huko, hao vizazi vingine vitakavyoona kwamba linafaa. Lakini kwa sasa bangi, mirungi na dawa nyingine zote za kulevya haziruhusiwi nchini Tanzania. Kwa hiyo tutoe wito pia kwa wale wanaoendelea kulima bangi na mirungi na wanaoendelea kusambaza na kutumia dawa za kulevya, tutaendelea kufanya operation endelevu na wote tutawakamata na tutaendelea kuchukua sheria, tutaendelea kuwachukulia sheria, lakini pia tutaendelea pia kutoa elimu ili waendelee kuona madhara makubwa yanayotokana na dawa za kulevya, ili sasa jamii iweze kuacha. Kwa hiyo kilimo cha bangi nchini Tanzania hadi sasa hakiwezi kuruhusiwa.